Sifa. Ndiyo maana mimi, ndiyo maana mimi, ndiyo maana mimi, nampa sifa, ndiyo maana mimi, ndiyo maana wewe, nampa sifa, ndiyo maana mimi, ndiyo maana mimi, ndiyo maana sisi twampa sifa, ndiyo maana sisi, ndiyo maana sisi twampa sifa, ndiyo maana sisi twampa sifa. Mfalme Yesu, inua mikono yako mwabudu Bwana kwa ibada ya sifa umempatia, mwambie Bwana ni asante. Mwabudu Bwana kwa maneno yako, mwambie Bwana anastahili. Wewe ni mwaminifu Yesu. Ibadekosatayararabaya ekaranamasielebosa ikaranaramasierales ikabarananamasotaya kokosielebosa aromasietelebayanoza. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna
You never change, Lord. We give you all the glory. We give you all the honor. How we love you. How you have broken this only heart of God. You are only Son of God. You deserve all the glory. You deserve all the honor. My Lord, we love you. We praise you. Oh, Kahatabalos, Oh, Korida Bagada, Oh, Kabosa, Lalalos, Yebeta Kakalito Kaeba. Destiny changer, the lifter of our heads, we worship you. Have your way in us. Have your way, mighty God. Don't with us as you will. We desire, we desire. Let the lifted. Oh, Shakabaluka. Ula Los, Ula Los. I worship you as I share your heart. Ask for impartation and anointing. Let it come with the power, Lord, to lift the men, to heal the sick, to set us free, to change lives and transform destinies. I thank you and I give you glory. Oh, we worship you. Oh, we honor you. Oh, we glorify your name. Oh, we thank you, Lord. Chini ya miguu yako Bwana twakuabudu,
Oh, tusema twakuabudu, Yesu twakuabudu, chini ya miguu yako Bwana twakuabudu, Yesu twakuabudu, chini ya miguu yako Bwana twakuabudu wewe Bwana Yesu twakuabudu, chini ya miguu yako Baba twakuabudu, twanyenyekea, Bwana twanyenyekea, chini ya miguu yako Bwana twanyenyekea.
twakuabudu. Father, we give you all the glory. We give you all the honor. Have your way in us. Let path be lifted. Let destinies be shifted. Oh, we thank you for the season. I worship you. I give you glory. Bless everybody, God Almighty, in the house tonight. And let your name be lifted forever. We worship you. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. Ya Bwana makofi mazuri ya shangwe na furaha na vigelegele kwa Yesu. Amen and amen. Amen. And God is able. 1, 2. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Winfred na Mama Rita. Let's put our hands together in honor of that grace. Amen. Shukrani kwa Bwana. Na kwa jirani yako ambaye amefika ni shujaa, unaenda mbali, pigia Bwana makofi. Huyo shujaa. Nasema ni shujaa, mpigie makofi ya kishujaa. Amen. Asante kwa pigia kwaya makofi mazuri, wa kwaya wa mataifa hawa wanaenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe pia ni wa kimataifa unaenda mbali. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ningependa ukae kama mtu wa kimataifa pia. Ukae kama mtu ambaye anaenda mbali na kama ambaye kama ni kusafiri anaenda na first class ama first flight, kama ni rapture si second, first, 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 first flight. Amen. Hiyo ndio kukaa kama kondoo ambaye ako na mchungaji, naye Bwana anatubariki. Amen. Asante sana, Bwana awabariki. Salimia jirani yako, mwambie wewe ni shujaa. Salimia mwingine, mwambie ni shujaa.
Ameamini, ameamini. Ni vizuri ajue, sababu hiyo ndio nitaongelelea jioni ya leo. Amen. Tumeanzisha, kuna kitu nimeongea asubuhi lakini sikumalizia. Na naturally, okay, acha nisitumie naturally. Kawaida yangu mara nyingi naweza sema si wale watu na prepare ujumbe. I preach what God puts in my spirit. Amen. He puts a word and then I read on that area. Na mara nyingi inaweza ikaniponyoka katikati ya wiki. So sinimalizie tu. Sinimalizie. Amen. Nitafanya part 2 na najua Bwana atakubariki sababu wewe ndiye amekuleta upokee. Amen. God to preach the word, so I will put it the way God has put in my heart. So First Chronicles chapter 12. Kama atanikubalia, kama nitamalizia sawa. Kama itabidi niendelee, I will still continue for the glory and honor of his holy name. Ikifika hapo sema amina. The Lord is with you. The Lord is with you. Amen. And I'm tempted to change that topic. You can say, I write, if the Lord be with me, ama if the Lord be with you. Hautakuwa umebadilisha mambo mengi. If you want to write the Lord is with me, it's okay. Maandiko inasema hivi now. These are they that came to David to Ziklag while he yet kept himself close because of his son, the son of Kish. And they were among the mighty men, helpers of war. And they were armed with bows and could use both right and left in hurling stones and shooting arrows out of a bow, even of the Saul's brethren of Benjamin. Verse 3, the chief was Ahiezer, then Joash, son of Shema, and Gibeatite, and Jeziel, and Pelet, and sons of Azmaveth, and Barakah, and Jehu the Amonite. Napenda niruke nisome verse 8, nasema, and of the Gadites, they separated themselves unto David into the hold of the wilderness, men of mighty and men of fit for the battle. And they could unto shield, buckler, whose faces were like faces of lions, and were as swift as roes upon the mountains. Hallelujah. Na inaendelea kuwa list hapo, inasema Eleazar the first, Obadiah the second, Eliab the third, Mishama the fourth, Jeremiah the fifth, Attai the sixth, Eliel the seventh, Johanan the eighth, Jeremiah the 10th, sorry, verse 12, Elzabad the ninth, verse 10, Jeremiah the 10th, verse 14 nasema, these were the sons of God, captains of the host. One of the least was over 100, and the greatest over 1,000. Verse 15, these were they that went over Jordan in the first month when it had overflown all its banks, and they put into flight them of them of the valley, both towards the sea and towards the west. Naomba nisimamie pale, kisha turudi ile andiko yetu ya kwanza ya First Samuel chapter 22. First Samuel chapter 22.
Some direct kwa Biblia. Chapter 22 verse 18. Acha nianze verse 1. No, not this. Should be First Chronicles. I want First Chronicles chapter 21 as well. First Chronicles chapter 21. Verse 1 nasema, and Satan stood up against Israel and provoked David to number Israel. Then turuke mpaka verse 18. Verse 18 nasema, and the angel of the Lord commanded Gad to say to David that David should go up and set up an altar unto the Lord in the threshing floor of Ornan the Jebusite. Verse 20, and Ornan turned back and saw the angel and his four sons with him hid themselves. Now Ornan was threshing wheat. Then tuendelee mpaka verse 24. And King David said unto Ornan, nay, but I will verily buy it for a full price, for I will not take that which is thine for the Lord, nor offer a burnt offering without cost. Verse 25, and David gave an Ornan the place 600 shekel of gold by weight. Verse 26, and David built an altar unto the Lord and offered a burnt offerings and peace offering, and called upon the Lord, and answered him and heavenly and him from heaven by fire upon the altar of burnt offering. Oh, Jesus. Verse 27, the Lord commanded the angel, and he put up his sword again into the sheath thereof. Bwana na abariki kusoma kwa verse 24. At that time when David saw that the Lord had answered his offering, answered him in the threshing floor of Ornan the Jebusite, then he sacrificed. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Good. So kuna kitu tulianzia kwamba Bwana yuko na wewe, na tukasema Bwana akiwa na wewe mahali huku, sijali kwenye nimesoma Kizungu, tatafsiri kila kitu vizuri, tena tutaelewa. Tena Mungu atanisaidia, nitaenda pole pole, kila mtu ashike. Amen.
Amen.
Tumeona asubuhi kwamba Bwana ako na akiwa na wewe wakati wowote, haijalishi mahali unakuwa. Unaweza ukawa hali ambayo haifanani kana kwamba Bwana ako na wewe, lakini bado Bwana akawa na wewe. Kile ambacho nafaa uwe uhakika, hali yoyote huko, jua Bwana ako na mimi hapa, na akiwa na mimi nitatoka. Maandiko inasema ukipitia kwa maji, ukipitia kwa moto, nitakuwa na wewe. Na ako na wewe ili akushike mkono, akuondosha, akuweke mahali pa sawa. Na tukajua kama unapitia haufai kujua, shukuru Bwana unapitia utakwama. Na kama umekwama unasema muite, ukimuita atakupea nguvu mpya. Ukimuita anasema atakuondoa kwa shimo la uharibifu, akuondoe kwa shimo la utelezi na akuweke mahali ambapo ni mwamba ambao ni imara na imarisha hatua zako. Na anasema kisha atakupa wimbo mpya, wimbo wa sifa. Na tukaona akikupea wimbo mpya tutauimba na sisi tutakusaidia kwa ndani. Haleluya. Na so maandiko inasema hao watu ambao walitokea mbele ya Daudi walikuwa wenye dhiki, chapter 22 verse 1 of First Samuel, wenye dhiki, wenye madeni na watu ambao walikuwa na uchungu moyoni. Wanaitwa watu sababu hawako na jina. Lakini mwisho chapter 23 tunaona wale watu wameanza kuitwa these be the mighty men of David.
Wameanza kupewa majina na wanaanza kuelezewa. Na at that point nataka nikuelezee kitu kidogo kuhusu jina. Kwa maana wakati una jina ama wakati unaonekana una jina ni kama upo. Na kwa hivyo ukielewa mambo fulani kuhusu jina, utatembea ukiwa unajua jina linaashiria nini na linabeba nini na ni kwa nini na wewe pia Bwana akupe jina kama hao watu. Wakati ambao hawana majina, kila mtu aliwapuuza. Walikaa mabaradhuli kama wale wa Jefta. Lakini haijalishi kama mtu ako baradhuli ama hana jina, mwisho anasema Bwana atakupa jina na itakuwa ni jina la maana. Na so number one, maandiko inasema hivi kuhusu jina. Okay, tunajua jina ni identity number one. Kwamba ukiitwa jina fulani kama jina lako utaitika. Na jina lina uwezo. Kwa hivyo jambo la kwanza tunaweza sema jina ni identity, ama kule kujulikana ama ufahamu ama kukuitwa. Ukiitwa hilo jina linajulikana ni jina lako na unaitika. Lakini jina pia lina uwezo mwingine ambao ni zaidi ya kuitwa na kuitika, ama zaidi ya identity. Na ndio maana maandiko inatuambia kwamba Philippians chapter 2 verse 9 kwamba baada ya Yesu kupitia mambo yote, Mungu alimpa jina ambalo ni juu ya majina yote, ili watu wote na vitu vyote, viumbe wote inasema kila goti na kila ulimi kwa hilo jina litapigwa na ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Anasema hilo jina juu ya mbingu hata nchi na huko chini. Hiyo inakwambia hiyo jina limepita majina yote, limepita ufahamu, limepita identity. Is more than an identity. Jina hilo limepita majina yote. Jina hilo ni jina. Imba jina, jina hilo limepita majina yote. Jina hilo. Amen. Na so anasema alimpa hilo jina, na hilo jina alipopokea kama thawabu kubwa, baada ya kuona kupitia hiyo maandiko anasema alipoona ile utukufu ulikuwa mbele yake, he despised the shame of the cross, akapuuza aibu za hapa na pale, na alipomaliza ile reward alipewa jina. Na hilo jina akasema, hili jina nimepewa sababu lina uwezo, tukifika mbinguni utalipata, halitakuwa strange kwako. Inasema hata huko chini ukienda utalipata, na hapa duniani bado. Shukuru Bwana, wewe umeanza kunili mapema. Kuna watu hata wale ambao ni katili wanasema hawezi wakapiga. Siku moja watapiga magoti waseme Yesu ni Bwana.
Amen.
Wao wanapenda, wao hawapendi. Wakati mwingine unaweza ukafanya kwa hiari, na wakati mwingine kuna mambo yanaweza akasababisha kwa sababu hakuna otherwise. Lakini shukuru Bwana uko mahali pasawa. Umelitambua lile jina, tambua uwezo wake na utembee na wao na uifanye kazi kwa maisha yako. Yesu akasema ninaenda, lakini wewe ambaye ni wa Nyali West nakupea jina ile thawabu kubwa ambayo baba yako alinipea na mimi nimekupea. Anasema in my name, kwa jina langu utafukuza mapepo, number one. Kwa hivyo hakuna pepo ambayo inafaa kukaa na wewe sababu umepewa jina. Ni wewe ujue kuifanyishia kazi ile jina. Ukisema kwa jina la Yesu, unasema from your heart, from the knowledge kwamba hilo jina nimepewa mimi, niitumie. Na wakati unaitumia, chochote ambacho kinatii ile jina. Amen. Jua usitoke na ushuhuda. Kwambia ule wakati walikuwa wamenishika hao majambazi saba, nilishauti hiyo jina bila kujua. Nilifikiria nifanyaje, lakini katiba kabla sijawaza nimeshauti. Na hivyo ndio waliniachilia, hawakunifanyia chochote. Na hiyo simu hata sasa iko pale, hata kama siitumii sana, it's an exhibit kwamba Bwana alinisaidia. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo ni jina lenye uwezo, si kunyamazisha nguvu zote za giza, linanyamazisha ajali, linanyamazisha magonjwa na kuyamaliza.
Amen.
Na kwa hivyo jina akakupea jina.
Na so hilo jina pia maandiko inaendelea kusema hivi. Number one, nimekuonyesha ni authority, ni ufunguo wa kufungua hata malango ambayo yamefungika. Amen. Takuonyesha kitu kingine kuhusu jina. Maandiko inasema a good name, jina nzuri. Proverbs chapter 22 inasema hivi, chapter 22 of Proverbs verse 1. Sijui kama hiyo Biblia inatuonyesha. Kuna kitu inasema hapo? Inasemaje?
Heri kuchagua jina jema kuliko mali
Sauti?
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, neema kuliko fedha na dhahabu.
Hallelujah. Hiyo Kiswahili inasema vizuri. A good name is to be chosen. Ama ni afadhali uwe na jina nzuri, ni heri jina nzuri kuliko mali nyingi. Hiyo anakuambia hivi kwa lugha nyingine, ukipewa mali nyingi na upewe jina, upewe milioni 20 ama na uambiwe jina ni sitaki kuuliza utachagua nini, sababu najua. Lakini maandiko inakupea hekima, inakwambia uchukue jina nzuri kuliko mali nyingi, kwa maana jina nzuri mali inaweza ikaisha, lakini jina nzuri inaweza likaleta hiyo mali yote. Acha nikwambie jambo. Sasa tutokee mahali wawili useme mimi naitwa Osama bin Laden, kila mtu hapo askari atatokea, hapo useme niko na relationship. Na utokee useme nimetoka mahali fulani, baba yangu ni pengine useme tu, sitaki wataja hawa wazuri, uongee either former president, kutoka pale unaweza ukapewa hata escort. You will be treated well. Sababu ya nini? Ya jina. Kuna milango ingine itafunguliwa na jina. Unaenda mahali unasema mimi ni fulani, naenda mahali nimetoka, ukijitambulisha na familia ambayo inajulikana, you will be treated different. Sababu ya jina. So anasema jina nzuri ni la kuchaguliwa kuliko mali nyingi. Inakwambia jina nzuri inaweza likaleta mali nyingi. Na anasema neema kuliko fedha, grace. Watu wengi wanakimbia kutafuta fedha nini, lakini kabla hujaenda hakikisha neema ya Bwana iko juu yako. Inaitwa the enabling power of God, grace. Iwe juu yako. Tunaambiwa ni zaidi ya dhahabu. Inaweza ikaleta dhahabu nyingi. Inaweza ikaleta mali nyingi. Haleluya. Na inamalizia kwa kusema hivi kwamba the name of the Lord, chapter 18 verse 10, is a strong tower. Hiyo jina la Yesu ni ngome imara, yaani ni mnara, ni mahali pa kujificha. Ni ngome imara. Na ni ngome imara kwa kina nani? Ni ngome imara kwa wenye haki. Wakati uko kwa shida, likimbilie hilo jina. Wakati umezungukwa na hali uelewi, likimbilie jina, litumie. Usiseme wakati ambao hujui ufanyeje, omba kwa hilo jina. Wakati unaona mambo hapa sijui, ni kama napigwa vita, hii jina ni silaha. Kwa hivyo usikae na jina ambao hujui kutumia. You may die like Abner. Maandiko yanasema Abner, or you die like a fool. Alikufa ameshika silaha na alikuwa mpiganaji hodari. Kwa hivyo ukiwa na jina, jua ni silaha, ni mahali pako pa kujificha. Shout that name in any, ukiwa kwa mahali popote, ukiwa kwa shida, ni hilo jina. So jina la Yesu. Na wewe unaambiwa jina pia anaelezea kuelezea, tumeongea jina la Yesu na tumeongea jina la kawaida. Kwa hivyo hawa watu walikuwa hawana jina, inamaanisha hawana identity, hawana capacity, hawana uwezo. Inamaanisha walikuwa hawajulika, hawahesabiki. Wanaitwa others, just a number. Lakini mwisho wao ulikuwa mkubwa. Amen. Na kwa hivyo ndio tumesoma na wewe chapter 12 of First Chronicles.
Kwamba hawa watu tunaendelea kuelezewa ni kina nani. Acha wale tumeona asubuhi, tunaendelea kuelezewa wengine. Kama nitarudi pale before nimalizie, naanza kusema now this, nasema hawa nao katikati hawa wale mighty men of David, tunaambiwa kuna wengine walimwendea akiwa Ziklagi. Unakumbuka Ziklag chapter 30 or 31 somewhere. Ni wale ambao at one point walikuwa wanataka kumpiga mawe, na tunaanza kuelezewa walikuwa akina nani. Ni wale watu ambao walikuwa hawana jina, lakini hapo wamepewa majina sababu rangi zimeinuka, kwa sababu kuna mambo wamefundishwa wakajua. Kumbuka nilisema kwamba kama utaenda mbali na kama utatembea na huyu Bwana, number one, the Spirit of the Lord be upon you. Kwa sababu Roho wa Bwana akiwa juu yako ni Holy Ghost and power. Tukasema Acts 1 chapter 8 verse 8, then Acts chapter 10 verse 8. Bwana awe na wewe. Sababu baada ya Holy Ghost, baada ya power, then God was with him. That is the anointing. Maandiko yanasema how Jesus, God anointed Jesus of Nazareth with Holy Ghost and power. Na Yesu anawaambia kwamba mngoje mpaka mtapokea uwezo wakati Roho wa Bwana atakuja na nyinyi juu yenu. Anawaambia kwa Luka, anasema hivi Acts chapter 1:8 kwamba mtapokea Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu pia ni mambo mawili, Roho Mtakatifu na uwezo, lakini mmoja ndiye ataleta mwingine. Roho mwenyewe ndiye ataleta uwezo. Na anasema hiyo ndio ambayo anointing ilikuwa juu yake Yesu, na akaenda akiponya na kuweka huru wote ambao walikuwa wameteswa. Akaenda akifanya wema mahali ambapo walikuwa wanauliza anything good can come out of Nazareth. Ikatoka mtu ambaye alikuwa anaenda anasambaza ule wema. Na kwa hivyo sababu kubwa tunaambiwa alikuwa ametiliwa mafuta ya Roho Mtakatifu, that is the anointing. Nitakuelezea ni ya nini. Na namba 2, Mungu alikuwa na yeye. Kwa hivyo unafaa ukitembea huku umejazwa Roho Mtakatifu na Bwana ako na wewe kila wakati. Roho Mtakatifu ama the anointing ndio namba 3. Kazi yake number 1 is to preach the gospel. Nasema to preach good tidings to the poor. Kuwahubiria masikini. Isaiah chapter, Luke chapter 4 verse 18, acha nitumie hiyo. Number 2, to comfort those who mourn. Number 3, to declare freedom to those who are bound, captives, kuwaweka huru, kuwatangazia huru wao. Na acha nikuonyeshe. Number 4, ama niite ni hiyo, niite ABCD. Kwa hivyo inakwambia kwa sababu hiyo anointing, wakati unawatangazia huru wao, ni vita, ni ya kupigana na kushinda, ni ya kuua wale ambao wanawateka mateka. Anointing reason number 1 ni ya kuua kile ambacho ni cha kuua. Si kitu is a weapon of warfare. Nasema ni silaha ya vita. Basi chapter 19 verse 16. Maandiko namwambia go anoint, enda uatilie watu watatu mafuta, na itakuwa kwamba yule ambaye ataponea upanga wa Yehu, Hazaeli ataua, na yule ataponea Hazaeli, Elisha nabii atawaua, kwa sababu wametiliwa mafuta na Bwana kwa kazi ya kuangamiza uovu. Kwa hivyo anointing of God about to destroy evil, ama kuua kile ambacho ni cha kuua. Kama utafika mahali ambapo Bwana alikuumba ufike, kama utatembea na Bwana, lazima ujue vita za kiroho. Na hizi vita kanuni moja ni kuua.
Amen.
Usikuwe mtu mzuri sana.
Oh yes.
Ukiwa mzuri utafika hatima yako, ndio watakumalizia hapa. So you wait. Niende nifike kile Bwana alimsawa, ama nikuwe mzuri niangamizwe premature. Nimekuja kuambia be a fighter, kwa maana Bwana amekutilia mafuta ili ufike hatima yako.
Amen.
Anasema anoint them to kill. Kill what you need to kill. Ni sickness, ni ugonjwa, kill it.
Amen.
Ni maroho machafu, kill them. Ni watu watatumika na shetani kutamatisha, kill them.
Amen.
Hiyo hakuna amen. Utanipenda siku moja. Wakati nakuambia usifike hiyo level. Kwa maana shetani, if you spare, he will not spare you. You will spare him, naye angamize watoto wako. Sasa ni wewe nimwachilie amalize watoto ama nimalizane.
Sauli akaambiwa sasa, sababu umeshindwa, it is your life for their life. Lakini sikia, Bwana amekutia mafuta kwa ajili ya hiyo kazi. No wonder maandiko inasema Isaiah chapter 6 chapter 9 inasema this child is for the rising and falling of many. Yesu Kristo, the apostle and the prophet of all prophets, alikuwa ameinuliwa for the rising, number one, and the fall of many. Kwa hivyo unaambiwa nabii wa kwanza ule ambao ni wa kuua ni Yesu Kristo na kuinua. The same anointing, God who kills the one who lives gives life the one who kills. Amen. Kanisa ipendi kufundisha hivyo, lakini si nikufundishe ili uweze ukafanya kile unafanya. Amen. Number 2, anointing is for teaching. First John nasema hivi kwamba ile anointing ambao chapter 2 verse 27, First John 2 verse 27, hiyo mafuta ambayo Bwana amesema itakufundisha mambo yote. Wakati unaenda itakufundisha hii si nzuri. Wakati una mwalimu inakufundisha. Amen. Nakufundisha. Mara nyingi watu huingia kwa mambo sababu amekataa kutii the anointing ama the grace of God. Number 3, anointing is for breaking yokes, destroy the yokes. Isaiah chapter 10 verse 27 nasema, in that day the yoke shall be broken out of your shoulders, the part shall be lifted out of your shoulders, and the yoke shall be destroyed. Anasema hiyo siku burden, kongwa, mizigo itaondolewa kwa mabega yako na kongwa litaharibiwa sababu ya upako. Nakumbuka Mungu anamwambia in Genesis, I think it's chapter 27 verse 40, kwamba utamtumikia ndugu yako mpaka utachoka, na ukichoka utavunja nira sababu ya upako. So anointing is for breaking yokes. Anointing is for destroying yokes. Amen. Kwa hivyo Bwana anakutilia ili uweze, kama kuna minyororo imefunga maisha yako uweze ukavunja. Kama kuna kongwa ambao umeweka uweze ukavunja na kuharibu. Kama kuna mambo ambayo unasimama kama mlima, you fight. The reason for the anointing. Na hiyo Bwana amekupea, amekuwekezea. Kwa hivyo jua kile ambacho Bwana amekupea kifanyishe kazi, au kupewa ukae naye mzuri. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine unaweza omba, lakini Mungu akiwa na wewe, anajua niko na wewe, lakini what you need, anasema ni knowledge. My people perish. Watu wangu wanaangamizwa, wanaangamia kwa kukosa ufahamu wa kile ambacho nimewekeza ndani yao. Nimeweka kwa translation yangu, nasema kwa kukosa ufahamu. Ufahamu gani? Ya kile Bwana amekuequip ufanye. Na nini inasababisha watu wakose ufahamu? Wakati ambao wanafaa kupokea ufahamu, wamepuuza ibada, wameenda. Lakini shukuru Bwana, uko hapo to be equipped for the work. Ili siku ya uovu ikija itakupata uko hodari na utapigana na utapenya. Hallelujah. So tumepata point ngapi? Kutembea na Bwana ama yale mambo ambayo Bwana amekupea advantage. Kwa hivyo tumejua uko na jina, tumejua uko na anointing, tumejua kazi yake pia. Tumejua kwamba Bwana akikuondolea, akikupea jina, kile kinafanyika. Nataka nikuonyeshe kitu kingine. Maandiko inasema hivi, hawa ndio walikuja. Acha turudi kwa andiko yetu kidogo, alafu tutakuwa kuonyesha kitu hapa. Walimkujia Ziklagi. Na inaanza kuelezea, inasema they were, he kept himself, alipokuwa amejificha Sauli Kish, mwana wa Kish, and they were among the mighty, walikuwa katikati ya wale majemedari. Na inasema wasaidizi wa vita, waliomsaidia vitani. Inasema verse 2, kama uko pale pale verse 1 kwa chapter 2 verse 2, nasema walikuwa wenye kupinda upinde, nao walikuwa hodari na kutumia mikono wa kuume na mkono wa kushoto. Walikuwa wanajua kutumia upinde, walikuwa wanajua kutumia sling, na walikuwa wanatumia mikono miwili. Kwa hivyo they were so skilled kiasi kwamba ukija upande huu anajua kutumia kushoto, ukija upande huu kulia, ukipita nyuma anajua hii. So walikuwa hodari na walikuwa wanamsaidia kwa vita. Kwa hivyo walikuja Ziklagi, Na maandiko inatuelezea vile walikuwa. Mimi nakuombea utakuwa hodari pande zote. Utakuwa mtu ambaye opportunity ikija uko tayari to seize it. Hautakaa tu umeokoka na uende pa, utaokoka na utaenda mbali. Ukuwe hodari kwa kitu fulani. Baada ya kuomba na kuongea na lugha, there is something else you know. Kwa biashara una emerge, unakuwa hodari. Unakuwa hodari kwa career, hautakuwa mediocre. Kitu unafanya inakuwa excellent, inakuwa ya kupendeka. Walikuwa hodari, wapiganaji hodari. Ukija upande wa hitaji kugeuka, akishika bunduki na upande wa anaitumia. Mshale ukitupwa hivi akichukua anatumia huo mkono pia. Na kuombea Bwana atakusaidia, utakuwa wa mikono yote. Hautakuwa limited. Upande wote adui akija anakupata uko tayari. They were so skilled. Unaona wapendwa, anajua jambo moja. Na nimekuja kuombea, jua mambo mengi. Sikuwa na jambo moja tu. Baada ya kuwa mwanakwaya mzuri, kwa hiyo biashara emerge the top. Kwa career, kwa taaluma kuwa mwema. Kile ambacho unafanya pia Bwana, may the spirit of it, neema ile ambayo tumeona, mwambie nikalie, mwambie hiyo neema ikae juu yangu kwa wingi. Fanya kitu ambacho itakutofautisha na wengine, kuwa hodari. Mwambie Bwana, let me be many times better than my equal. Hata mwambie Bwana nikuwe hodari mara 10. Maandiko inasema Daniel was many times better. Hawa watu they were many times better than their colleagues. Hiyo ndio anointing ya distinction ambayo inatofautisha watu. Katikati ya wanafunzi wengi you become bora. Katikati ya wafanyikazi wengi wamequalify kuliko, unakuwa uko bora zaidi. Inaitwa the spirit of excellence. Ikiwa Roho Bwana akiwa juu yako. Nakumbuka Isaiah chapter 32 verse 2 3. Nasema huo Roho akikaa ndani yako ni wa wisdom, naelezea hayo mambo yote. Lakini acha nikuonyeshe. Usikuwe limited. Just omba Bwana chochote ambacho amewekeza, you discover what he has put in you na uitendeshe kazi. Utashangaa what God can do with you and through you. Hata mengine uyajui. Kwa maana umejua Bwana anaweza, and whatever you do, I do outside the box. Mungu anaweza akakuinua from zero to hero. Kwa hiyo kampuni, hata wewe kama ndio wa mwisho, anza kufunga macho na unajiona ukiwa kwa hicho kiti kikubwa zaidi. You can aim nothing less than that. Sianze kusema hii iko na stress. Iko na stress sababu hujafika. Ukifika hapo utapata ni freestyle, kumbe hakuna mambo mengi. Na yale mambo utakuwa unaweza kuya handle kwa urahisi bila kung'ang'ana. Amen. Usione barrier kabla hujafika. Anza kuona God is able. Huyo Mungu anakuondoa kwa njia ambayo huwezi eleza. Wengine unapata wamepata kando wameondoka, you are the only person. Na wewe sababu hukufunguka macho, kwa hiyo mwingine anatolewa nje, anakuja anawekwa. Ukiwa hapo na wewe ni wa JCC, hata kama una qualification au hasa wa NYALI West, should not be so. Kama kuna mtu anaondoka, you occupy that. In fact, unafaa unasema hiyo niko na wazee, aondoke niingie. Sasa nikwambie jambo. Nienda mahali nikiapply kazi, was my nikiingia tu nitapanda na ranks, lakini nikachujwa, sikufanikiwa. Mungu alikuwa na agenda tofauti. Amen. Lakini nakuombea kwamba Bwana atakusaidia. Hautakaa. Ukikaa mahali anza kuona mahali Bwana anakupeleka. Jua hauko pale, uko for a season. Na you utilize as you pray, you build yourself. Usikwame at any given time. Kama uko kwa taaluma, you at any given time build yourself, add value to yourself. Unasoma, angalia nini satisfaction ufanye as you continue. Uko kwa biashara, think mambo makubwa. How can I import or export, whichever. Sifanye dogo dogo na uridhike. Kila wakati fikiria what next, what can I do? How can I expand? How can I advertise? Tuko na mitandao hata Kilimall nyingine zinaitwa Jumia. Platform ambayo you can advertise your business ukafika ukaona kuna supply mahali kwingi sana bila sikuwe limited na hapo unaona. Amen. Na ukipata client to maintain them, mtext, hey, umepotea.
Nilikuwa nafanya biashara, sasa hivi nimesimamisha, nitarudi, nitaendelea kuifanya sababu I have those dynamics by default. Amen. Kona supply wateja wengine hata Uganda bila kung'ang'ana, vitu hata huwezi ukafikiria kama zina uwezo. Ina why ukipata na muongelesha maintain. Anakwenda hata anamwambia hata naweza nikakutumia hiyo nini unataka. Anafunguka macho, kumbe naweza nikatumiwa nikiwa kwa comfort zone. Analipia hizo gharama zote, natumia. Amen. Na wewe pia unaweza ukafanya hivyo, usiseme oh, lazima biashara yangu ikuwe kubwa. Si hivyo. Hata unaweza ukauza kitu hauna. Na watu wanasema sina job. Anje. Yes. Si job una. Anza kufikiria outside the box. Anza kuomba Bwana na ufikirie. Sikia mtu mmoja alichukua tu simu akadownload app, akaregister. Na akaenda kwa duka ya mtu, unauza spare parts za nini za gari, eh? Nataka taa nini nini, sina pesa, acha nipige picha tu, kuna mteja anataka. Pa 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 pa. Na post kwa nini? Niko Mombasa nauza hizi vitu, hiyo duka yangu. Watu wanaanza kumpigia, niletee taa fulani fulani, nalipiwa deposit ni 5,000. Pa, anatuma, anaendea taa, anapeleka. Rahisi. Lakini mwingine anasema sina kazi, analala. Huyu ni mtu ametumia bando ya 20 bob, amedownload app na ameenda kwa duka, maybe ametumia 100 kwenda, na ametumia tu just simple knowledge. Now you can also use the same. Use sign opportunity nyingi. Hallelujah. Hizi ni ya class, najaribu tu kuonyesha. Lakini angalia hapa. Maandiko yanasema hawa watu walikuwa hawana majina, lakini tunaambiwa majina yao. Na tunaambiwa how they became so skilled. Wanatumia mkono huu na huu mwingine. Ndio ukienda ukipost hao ukiwa hapa, unaweka simu side nini? Flight mode, sababu unapigiwa kwa wingi kwa wingi, sababu uko na neema. Ili ukitoka baada ya ibada ni order after ingine, ni kudeliver. Na ukimaliza kudeliver ndio unarudi kwa ibada, unaendelea kumwomba Bwana ili zingine zifunguke. Amen. Na ukifanya hivyo huwezi ukalala, utakesha, sababu wakati unakesha ndio unaita wateja. Na asubuhi ukitoka ni kufanya kazi. Amen. Sababu mambo ni kiroho yanasababishwa kufanya kazi kiroho, spiritually. Amen. Acha nikuonyeshe, nasema the chief was Joash the son of Shemaiah. Inaendelea kuwataja majina vile walikuwa wote wote wote. Na ikifika verse 8 inaleta tofauti, nasema kulikuwa na wengine walikuwa ni Wagadi. Wagadi inataja watu 10 ambao walikuwa ni wa tribe moja ama makundi 10 ya Gadi. Na inasema hao Wagadi wa 10 mtu mmoja 10. Aya, na kuombea kwamba wewe utakuwa na watu 10 ambao ni mashujaa hodari. Yaani watoto wako kama uko na 10 wote wao mashujaa. Wao wote ni giants in all areas. Kama ni engineer expert ambao practicing. Kama ni politician ametokea pia. Sema amen. Kama uko mtoto na hata hujafikisha 10, huyo alikuwa na 10 na wote walikuwa hodari mashujaa. Na kuombea hata wako wote watakuwa ni mashujaa wa area ambao watachagua. Watakuwa wakuu kwa jina la Yesu Kristo. Inawataja wote. Inasema hao ni wale ambao walivuka mto wa Yordani. Ikafanya watu wote ambao walikuwa hapo wakakimbia. Walivuka mto wa Yordani. Mwezi nasema this verse 10, these were the sons of God, captain of hosts. Anasema yule ambaye alikuwa mdogo alikuwa ni komanda wa 100. Ayayayaya. Nasema yule ambaye atakuwa mchache atakuwa komanda of 100 na yule mwingine 1000. Na kuombea uchague ile unataka. Kama unataka kuwa commander of 100 ikuwe sehemu yako. Kama unataka kuwa commander of 1000 iwe sehemu yako kwa jina la Yesu. Nasema the greatest alikuwa over 1000. Yule mkubwa alikuwa zaidi ya 1000. Na nasema these were they that went over Jordan. Walivuka mto wa Yordani mwezi wa kwanza, wakati ambao Yordani ilikuwa inavunja kingo zake. Wakati Yordani kila mtu anafikiri huwezi kavukika. Ayayaya. Sababu Bwana ako na yeye. If God be with you, ambao ndio nakuombea majira ukitembea, he will never leave me. You will.
You are beside me. Yaani Bwana akiwa upande wa kwako, hata Yordani itakupea nafasi, utapita. Inasema hawa ndio walivuka Yordani ikivunja zikingo zake, wakati ambao haiwezi ikavukika, wanaikaribia na walipita pale mpaka wale ambao walikuwa ni wakazi wa pale, mioyo yao ikayeyuka, wakaishiwa na nguvu, wakakimbia. Nasema kuna Yordani utavuka mpaka maadui ambao wanakaa maeneo yale wakukimbie, sababu umevuka tu. Kuna mambo Bwana atakufanya, atakayafanya kwa maisha yako, iwe ni statement, ni silaha ifukuze watu wengine. Vita zingine utapigana, utatokea wasikie huyu ni yule ambaye alifanya, waanze mbio. Walisikia hao watu wamevuka Jordan, pardon me, wamevuka Jordan mwezi wa kwanza, na tunajua hiyo Yordani haijawahi vukwa. Wakaanza safari. Maandiko inasema Wanaisraeli walipovuka Jordan, yale mataifa na wafalme waliishiwa na nguvu, mioyo iliyeyuka na wakawatoroka bila vita. Na wakati imefanyika hivyo, sababu Bwana anajua kupigana vita bila stress. Naomba Bwana akakupigania vita zako bila stress. Haya majina. Amwambia watairi watu, mkosefu watairi, sababu hawajui vita. Hawatairi mpaka wakapona, sababu vita vimepigana by the reason of cross Jordan. Kuna kazi kama Goliath. Wanakimbia for 40 days. Lakini hizi za Bwana nawaambia just cross. Naomba kwamba Bwana akakutendee jambo ambalo itakuwa ni statement kwamba ukitokea hata kama ule unaona ule uwezo, mambo yanaanza kujialign, sababu huyu ni yule ambaye Bwana alimtendea jambo fulani. Kuelezea yule pastor, wachawi wameungana, wameleta chakula, wameleta mayai. Akaambia hivi, kijana akamwambia pastor, akaambia huyu mchawi ni mbaya sana, ni awaliko. Oh, sorry nimesema. Akaambiwa hii hautaona siku, asubuhi huwezi ukaona jua, hata saa 6 ni ya mayai sijui na nini nini. Pastor akaangalia tumbo hapo, akiangalia vile mambo iko sawa, akajua Bwana umeniletea chakula. Mwambia tengeza tukule breakfast. Pastor, nisamehe. Akachukua. Watu wamekusanyika wanaangalia. Pastor amekula akumi. Hiyo Sunday wakakuja pale. Huyu pastor ambaye anakula uchawi atakula uchawi wetu wote ambao umetusumbua. Na mimi nakuombea kwamba hivyo ndio kanisa ikakuwa. Ndio nakuombea Bwana atakutendea jambo ambalo litakutangaza. Si kwa nguvu, si kwa uwezo, kwa raha zake mwenyewe. Amen. Kwa hivyo wakavuka Yordani hawa 10 mpaka wale mataifa ambao walikuwa karibu wakakimbia. Akasema hii ambayo imetendeka leo hatujui ni Mungu huyu Mungu anawapigania, hatuwezi tukaponea. Na maandiko inasema wakawakimbia. Waliwafanya, they put into flight all of them. Wale ambao walikuwa kwa mbonde, toward the east, toward the west, upande wa kulia na magharibi na mashariki. Kiswahili nasema hao ndio wale, verse 15 nasemaje hapo kwa Kiswahili yangu nasema hao ndio wale waliovuka Yordani katika mwezi wa kwanza, ulipofurika kingo zake zote, nao waliwakimbiza wote wa mbondeni kuelekea mashariki na magharibi. Pia sababu ya kuvuka Yordani. Verse 32 inaendelea kuelezea wengine, inasema these were the sons of Issachar, kuonyesha hawa wana wa Isakari. Na pia tumeona hawa ambao walikuwa ni Wagadi. Angalia watu wawili hapo, Wagadi, tunaonyesha wengine wa Isakari ambao walielewa majira, kutambua majira, walikusanyika pamoja. Verse 33 inatuonyesha wengine, nasema kumbuka this, hawa ni watu hodari, wale ambao walimwendea Daudi when they were in stress, wakati walikuwa wana. Lakini mwisho tunaanza kuonyeshwa kile ambacho walifanya, kile ambacho kilikuwa. Nasema tunaambiwa kwamba of Zebulun such as Went forth. Wale ambao walienda wa Zebuluni kwa vita, unaambiwa they were expert war. Nasema with all instrument, walikuwa wanajua kutumia vyombo vyote vya vita. Na wajua they knew to keep rank. Nasema they were not of double heart. That is the word I was looking. Walienda kwa moyo mmoja, hawakuwa na mioyo miwili, hawakuwa na wakuyumba. Na kuambia ukitembea safari, kuwa na moyo mmoja wa kushinda na kushinda, hakuna jambo ingine. Kama utasimama na ukae juu milele, ni kuvunja vunja kile chochote ambacho kinaweza kukurudisha nyuma. Ni relationship ambayo inakurudisha nyuma ikate. Ni mambo ambayo hayampendezi Bwana, yaweke, yavunje, yakate, ili ukae juu pale Bwana atakuinua. Usikuwe na mtu wa kuyumba, mioyo miwili. Nasema mtu kama huyo aweza akapokea jambo kutoka kwa Bwana. Lakini wewe nakuombea utapokea, sababu utakuwa na moyo mmoja. Verse 13 nasema, and all the men of war that could keep the rank came with a perfect heart to Hebron to make David of all Israel king of all Israel, and the rest of the also Israel were in one heart. Walikuwa pamoja. Verse 13 inasema they were inasema they were with David 3 days. Acha nimalizie hapa. Walikuwa na Daudi kwa siku 3. The rest, wale wengine walikuwa naye kwa siku 3 wakila na kunywa. Sikia sababu, for the brethren and prepared them. Wale ndugu zao walikuwa wamewatayarisha. Wale ndugu zao walikuwa wamewasupport ili wafanye kazi ya Bwana. Wale ndugu zao walikuwa wamesimama na kazi ya Bwana. Walikuwa wamesimama nao. Ndio nakuja kushawishi. Hata wewe jifundishe kusimama na kazi ya Mungu kama utaona baraka. Kama kazi itaenda mbele lazima kuwe na partners ama sponsors. Na wewe kama utahitaji kuona baraka za Mungu, be a supporter of the work of God. Amen. Kuwa mtu wa kubariki watumishi wa Mungu. That is how you access grace. Hata nikwambie jambo kweli. Vile ambavyo unawachukulia watumishi wa Mungu huwa inaashiria utapokea kiasi gani. Sema amen kuambia kwa nyingine. Vile unaheshimu wale Bwana ameleta kwako, either kwa kuambiwa na unasikia unatii, either pia by connect to what they have, huwa inaashiria kile utapokea. Naweza ukatabiria mtu na ukamuombea na ukamwekelea miguu na mikono na asipokee, na mwingine unamwambia neno moja na inamfanyikia kazi. Depending with number 1, obedience, number 2, honor. Sitaongea mengi, nitasimamia hapo kwa leo. Amen. Lakini acha tuangalie hivi. Nataka nikuonyeshe jambo lingine ama ambao nataka nitamalizia hapo. Bwana atatubariki. Inasema wakati cha turudi First Chronicles chapter 21. Wakati Daudi alishawishiwa na shetani na akahesabu Waisraeli, na Mungu akampea mambo matatu kupitia nabii. Kamwambia tauni, kamwambia famine, akamwambia ukibizwa na adui zako ama tauni, na akasema ili kuanguka mbele za Bwana. Maandiko yanasema hivi kwamba tauni ikawapiga watu elfu ngapi? Elfu ngapi? 70,000. Hatuko pale. First Chronicles 1 chapter 21. Ninasema tauni ilipofika, yule malaika ambaye alikuwa ameleta tauni, watu baada ya 70 kuuliwa, alipofika kwa uwanja unaitwa Arauna, maandiko inasema malaika, I think verse 18, we should be at verse 18. Inasema the Lord commanded God, verse 18, should go up and set up altar unto the Lord, the threshing floor of Araunah. Verse 20 and sawa. Verse 18 inasema malaika akamuongelesha, malaika wa Bwana akamwamrisha Gadi amwambie Daudi aende akajenge madhabahu kwa uwanja wa Arauna. I should start somewhere. Verse 15. Nasema, and God sent an angel of Jerusalem was destroying to destroy it, and as he was destroying, the Lord beheld, and he repented of him of the evil, and said to the angel that destroyed It is enough. Verse 50, tuko verse 15. It is enough. It is enough. Slay now thine hand. Kamwambia inatosha, legeza mkono wako. Nataka nisimamie hapo. Baada ya kuwa watu 70, verse 14 ndio utaona 70,000 men. Alipokanyaga uwanja ulikuwa wanaitwa wa Arauna. Maandiko inasema Bwana akamwambia legeza mkono wako sababu imetosha. Na maandiko inasema Daudi alipokuwa anaomba akaona malaika ambaye alikuwa analeta hiyo judgment ama hiyo hukumu, akiwa amesimama katikati ya mbingu na nchi. Na alipoona amesimama katikati, ako suspended, amebeba upanga, akaanguka. Na wakati anamuomba Bwana, Mungu akatumana neno, akarepent, akamwambia Bwana, ni mimi nimefanya dhambi, kwa nini hawa wanaangamia bure? Na alipomwomba Bwana, hiyo ni repentance, ni pleading for mercy. Maandiko yanasema kwamba malaika akatumana, na alipotumana Daudi akaambiwa enda utoe dhabihu kwa uwanja wa Arauna. Soma hii verse, next verse inasema huyu Arauna alikuwa na watoto wake wanne, na alipoona yule malaika akiwa na kisu upanga, akakimbia akajificha, kwa sababu hali ilikuwa si nzuri, na ameona zile alikuwa anatengeza kazi zake kawaida, lakini yule malaika alipomuona yule Arauna akakimbia na watoto wake wakajificha. Na kwa hivyo Daudi ndiye huyo ametokea, anamwambia kwamba hivi nimekuja kutoa dhabihu sababu nimeagizwa. Akamwambia hata uwanja wenyewe siwezi nikautumia. Naweka translation yangu. Wewe enda utumie, nimekupea bure sababu ile nimeona pale.
Amen.
Watoto wamejificha.
Amen.
Kumbuka hizi mchezo ni tauni nimeua.
Yeah.
Na yule ambaye anaua amefika kwa uwanja wa Arauna, na Arauna ako na watoto wake wanne. Kwa hivyo wakakimbia wakajificha. Mercies of the Lord. Na Daudi ndiye huyo ametokea. Arauna akamuuliza, fanyeje ndugu? Mimi mkubwa wangu. Akamwambia nataka ni uwanja nitoe dhabihu. Akamwambia nakupea hata dhabihu yenyewe ukitaka nakupea. Daudi akamwambia, hii hali siwezi nikatoa hata ukinipea siwezi. Hata sitaki kupewa bure. Ile nimeona vile Bwana ameniponya na mimi nilikuwa niangamie, siwezi nikatoa kitu ambacho hakijanigharimu. Tuko number 4, giving acceptable offering before the Lord. Acceptable sacrifice. Kwamba ile dhabihu ambayo unatoa mbele za Bwana, kama Bwana atatembea na wewe, ayayaya, kama utapokea rejection from the Lord, lazima ile dhabihu ikubalike mbele za Bwana. Na dhabihu namba 1 ni wewe.
Amen.
Anasema utokee mkamilifu mbele za Bwana bila wrinkle. A church without a spot, without a wrinkle, and you are the church.
Amen.
Kwa hivyo wewe ni kila wakati, Bwana nitakase nikubalike mbele zako. Na ukae mbali na dhambi, uwe mtakatifu mwenye haki.
Amen.
Without holiness no one shall see God.
Yeah.
Na si mbinguni, hata hapa duniani.
Amen.
Na so huyu Daudi, okay, tunaongelea acceptable offering. Ndio anamwambia Cain, where is your brother? Anamwambia, am I my brother's keeper? Anamwambia ninajua sikuulizi kwa sababu sijui. My translation. Sababu umemuua. Anamuuliza kwa nini uso wako umekujamana ukifanya lile ambalo ni la sawa. Kwa lugha nyingine, ukitoa ile dhabihu ambayo inakubalika, si hata wewe utakubalika.
Amen.
Mara nyingi watu ambao wanakupiga vita wale wameokoka, usipigane na wao. Ni kwa sababu dhabihu yao imekataliwa. Na ikikataliwa, Bwana huwa amepea mtu nafasi ya pili kwamba fanya lile nakubalika na mimi nitakukubali. Amen.
Amen.
Tukitoa ile ambayo haijakubalika mbele za Bwana, sikia, ili ikubalike hata dhabihu kabla hujatoa, pengine utaambiwa na mwingine, anza na kutoa fungu la 10. Amen.
Amen. Amen.
Nataka nikusaidie. Wakati umetoa fungu la 10 umesafisha, circumcising your money, umesafisha. Amen. Na kwa hivyo utatoa dhabihu ambayo ni safi mbele za Bwana.
Amen.
No wonder Sauli anasema Nimeweka kondoo wazuri wale wanono na ng'ombe hizo. Unasikia Samueli, niko na agenda nzuri sana, ni dhabihu kwa Bwana. Mungu akamwambia, okay, hakusema hivyo, lakini Mungu anasema hivi kwa Samueli kwamba cattle in a thousand hills, ng'ombe ambao wako kwa maelfu na maelfu ya milima. Sikia, si ng'ombe, ng'ombe si maelfu, milima ndio maelfu, na mlima mmoja uko na maelfu ya ng'ombe. Anasema ni zangu. Nafikiri ukisikia mlima unaweza ukafikiria kama Mount Kilimanjaro, unaweza ukafikiria Mount Kenya ama ile milima unajua kwa Mombasa, wajua hatuna milima, lakini nimekuja kukuambia ni zaidi ya hiyo. Unaambiwa ng'ombe wote ambao wako mahali popote misituni, hata msitu unaweza ukawa mlima, hata kwa nyumba yako inaweza ikawa mlima. Wakati hao walimzunguka Elisha, maadui, alipofunguliwa macho aliwaona yule kijana wakiwa kwa mlima, na ndio nikakwambia mlima, it is more than what watu wanaweza wakafikiria, lakini hiyo ni siku ingine. Mungu anasema hao ng'ombe ni wangu, na kama ningekuwa na njaa singekuomba. Na kwa hivyo anamwambia Sauli, kile ambacho nilikuwa na test hapa si dhabihu at this point, ni utiifu. Anamwambia obedient is better than sacrifice. Kwa hivyo ule utiifu ni muhimu sana mbele za Bwana. Obedient comes first. Kama utainuliwa na Bwana na ukae juu, sikia, kutotii kikamilifu ni disobedient mbele za Bwana. Na Sauli, nimekuinua kutoka zero wakati ulikuwa hujulikani, nimekuweka juu zaidi, kila mtu anakujua. Lakini ili ukae hapo juu ni utiifu utakuweka pale na ukae hudumu. If you disobey, utarudi chini. Amen. Adam and Eve, Adam, wewe ndiwe wa kwanza na una rule, unatawala, wewe ni mtawala. As long as you keep my commandment, usikule ule mti, utatawala milele. Lakini ile wakati ambao uta disobey, mamlaka imekwisha. Kwa hivyo inakuonyesha utiifu ile una uwezo ama vile Bwana ameuinua zaidi. Anasema Deuteronomy, hizi baraka zote zitakujilia na zikupite kama if you shall diligently keep and obey the commandment which I command you today. Utiifu, obedient, itakusababisha uretain kile Bwana ameongeza. Itakusababisha ukae mahali pa juu milele na milele. Itakusababisha Bwana akuinue na ukae umeinuliwa milele yote.
Amen.
Utiifu wa neno la Bwana. Obedient, total obedience. So where are we now? Maandiko inatuambia kwamba maandiko inasema hivi kwamba malaika akamwongelesha Daudi, na Daudi alipofika pale kutoa, akakuja kutoa sacrifice, anapewa bure, akasema hapana, ile dhabihu ambayo Bwana atakubali ni ile ambayo umenigharimu. Ile dhabihu ambayo inakubalika mbele za Bwana. Ndio maana tumekaa na dini nyingi, hata tukisikia we are so, tunafanya jambo, we are doing it yani for the sake, simply, haitoki kwa moyo wetu. Hata tukija kuabudu, tunasema inua mikono yako, mwili yamekaza. Mwingine alabaluza ganda anaangalia simu, WhatsApp imeingia nini. Hiyo ni divided mind. Na ile ibada lazima itoke moyo wako, body, soul and mind, all ziwe concentrated mahali pamoja, kama unaweza ukaascend. Amen. Hauwezi ukaascend absent minded, ni wakati utakuwa unapitisha. Tunaimba haleluya, tumwambie Bwana asa, lakini wakati tunaimba mwingine ni kama ule watirwe andikitwe kimo, ni kama ule mkebe hata hakuna kundanzi ambao mafuta iliisha na ukambaki umeandikwa kimpo. Na kuombea utakaa umejaa mafuta ya Bwana. Tukiipa akili yako yote iko pale, hiyo ndio itakusababisha uascend in the realm of the spirit. Hiyo ndio itakutofautisha katikati ya wengi. Wengine wakifanya casually, wewe fanya na uwezo wako wote, itakuletea matokeo. Ukija maombi, Morning glory. Jua nimekuja na agenda. Hiyo wanao nitaitumia vizuri. Jizike mbele za Bwana, umuite kwa bidii, akili yako yote pale. Si unaomba lakini unafikiria leo nitaenda upande upi, nitauzia nani? Hao customer si wewe unawaletaga, ni Mungu anawaleta, lakini unawaita kwa magoti. Wakati umekuja umeomba, anza kuona wakija. Ukitoka pale nje watakuja. Wengine unasema leo sina kazi, hata sijui. Ukija mbele, funga hayo mambo yote. Sasa nikuonyeshe kitu, nataka nikufundishe. Wana askari military nini, wanajeshi huwa wanafundishwa kwamba wakati wa kazi ni wakati wa kazi. Kwa hivyo akisikia ile sauti fulani, mambo yote anaziba, akili yote inakuwa mahali pamoja. Sababu kama ako divided mind, anaweza shtuka akajipiga bunduki ama akakufa vibaya. So lazima ajue kama ni kazi, akili yote inakuwa pale. Na wewe ukija ibada, weka akili yote pale for those few minutes. Kama mwanafunzi mzuri ataconcentrate kwa class, anaweka concentration yote pale, lakini hawezi kuwa kunafundishwa, atapitwa na mengi. Amen. So huyu Arauna anasema kitu ambacho nini, Daudi anasema kitu ambacho hakijanigharimu siwezi kumtolea Mungu. Ule wokovu ambao nimeona lazima nimtolee Bwana kitu ya kunigharimu. Ndio nakwambia ile dhabihu ambayo itakubalika mbele za Bwana iko na gharama. Sema amen.
Amen.
Wewe kujikaa ukiwa mtakatifu mbele za Bwana ni gharama number 1. Na namba 2, kumwambia Bwana nipe moyo, nipe uwezo. Yani ile ukitoa unatoa based on kama ni Mungu amekuwapa. Na unatoa na understand kwamba sitoi. As you give, pray, mwambie Bwana you know my heart. Na hii kama ni kutoa na mimi nibariki. Hiyo ndio itakuletea baraka. Amen. Hiyo ndio inafungua milango ile ambayo imekatalia, lakini bado tumeoperate level ya dini. Hiyo niliongea mtu mmoja wa dini akaniambia statement na akajicheka. Akaniambia sisi wajua ni wa dini. Na sisi tunajua tuko na breakthrough hata kama hatuoni sana. Alikuwa ananiambia sisi hata hatukeshi, lakini tuko na neema, si unajua hata wewe. Anaanza kunionyesha, anajua. Sikia, hata wewe unaweza ukakataa kukesha. Unaweza ukakataa hata kuja Morning Glory, lakini ile neema utaoperate nayo itakuwa tu sawa na watu wa dini. Lakini Bwana amekuitia makubwa, au ambao tu wakati utatokea mbele za Bwana upate kile ambacho alikuitia ufanye. Wengine tulifanya 10%, alafu unaonyeshwa ni kubwa yenye hukumaliza kazi sababu you are lazy. Naomba Bwana atatusaidia, hatutakuwa wazembe na hatutakaa wenye hatuna ufahamu. Tutafahamu na tutakuwa na nzili ili tufikie kile Bwana ameita tufikie. Amen. Hallelujah.
Amen.
Accept the offering. Akasema sitatolea Bwana kile ambacho hakijanigharimu. Wajua ni mambo ya kisasa, watu ambao wako ready kutolea Bwana anything bila kujali kama atakubali, kama atakataa. Lakini Mungu ni yule yule jana, yule ambaye alikataa ya Kaini, yule ambaye alikataa hii ya Sauli, na ya Sauli akamwambia hata wewe nimekukataa. Naomba Bwana atatusaidia kwamba anything we do tutakuwa tunafanya by faith. Tuwa unajua Bwana unanijua. Akasema sitatoa kitu ambacho hakijanigharimu. Na maandiko yanasema wakati Daudi alinunua uwanja number 1, number 2 akatoa dhabihu ikakubalika. Alitoa dhabihu mbili, burnt offering, peace offering. Baada ya kutoa ikakubalika, maandiko yanasema wakati aliona imekubalika akatoa dhabihu tena. Sasa nisome hapo. Nasema maandiko yanasema hivi: And the Lord commanded the angel that can put up. Sikia. Baada ya Daudi kutoa dhabihu, Mungu kwanza Bwana amesema imetosha. Sasa nikuonyeshe mambo mawili nimalizie. Wakati malaika amesimama kule uwanja wa Arauna, Mungu amemwambia imetosha, legeza mkono wako. Na malaika akalegeza mkono wake na akasimama pale. Mpaka Daudi akanja akatoa dhabihu zote. Alipomaliza kutoa dhabihu, Bwana akamwambia malaika, sasa hivi rudisha upanga wako mahali pake.
Hiyo inakuonyesha upanga, dhabihu inakupigania vita ambavyo watu 700 wanamalizwa navyo. Dhabihu inasimamisha force ambayo imemaliza watu 700. Dhabihu ambayo imekubalika mbele za Bwana. 70,000 sorry. Dhabihu ambayo inakubalika mbele za Bwana ina uwezo wa kusimamisha kile ambacho kimeangamiza generations ikikubalika. Na maandiko inasema ule ukisikia akiambiwa legeza ni tofauti na kuambiwa regesha upanga. Ilipokubalika. Verse 27, the Lord commanded the angel and said unto, put your sword. Maandiko yanasema naye akamwambia Bwana, akamuongelesha Bwana, naye akamwamuru malaika, naye akarudisha malaika, naye akarudisha upanga wake alani mwake tena, akarudisha upanga wa alani mwake tena. Kwa sababu gani? Sababu dhabihu imetolewa, upanga ukarudishwa mahali pake mara mbili. Na mara ya kwanza amemwambia legeza mkono na akatumana ripoti. Baada ya Daudi kutoa dhabihu ikakubalika, akamwambia sasa regesha upanga wako. Dhabihu inamaliza vita. Amen. Umepitia, tafuta dhabihu, mwambie Bwana hizi vita acha zifike kikomo. Lakini si ile dhabihu ya for the sake of it, ni dhabihu ambayo inakugharimu. Dhabihu ambayo inakugharimu, ambayo unamwambia Bwana acha iwe ina capacity. Haleluya.
Amen.
Na maandiko yanasema wakati Daudi, verse 20, when David saw that, wakati Daudi aliona kwamba Bwana amemwitikia katika kiwanja cha Arauna Yebusi, ndipo hutoa dhabihu huko. Nasema kizungu, anapenda kizungu kwamba alipoona Bwana amekubali dhabihu yake, akatoa dhabihu tena, sababu ya shukurani. Mimi namalizia kusema hivi, all those seasons Bwana amekupea jina, amekupea na kufundisha principles of living. Tumekufundisha anointing ambayo uko nayo, tumekufundisha imani, tumekufundisha kwamba Bwana jina anakupea jina, na mwisho uwezo ambao uko katika sacrifice ama dhabihu. Na so ni wewe utendeshe kazi. Ukitaka kuchukua uweke kwa bedroom ama, lakini nakuombea utaanza kufanyisha kazi principle of solving everything. Utaanza kutendesha kazi dhabihu, unamwambia Bwana natoa dhabihu. Nakumbuka yule Bwana nasema 700 men who need to draw sword. Alipoona vita zimechacha wameshindwa, alitoa dhabihu moja ya mwanadamu ambaye angetawala kwa niaba yake. Huu ni ulimwengu wa giza, lakini the way the realm responded ilisababisha Waisraeli wakaacha vita, wakaachana nazo. Why? Kuna sacrifice imefanywa ambayo imesababisha vita ziishe. Dhabihu inasababisha mahali ambapo watu 700 ambao wako na Mungu wameshindwa, dhabihu moja kawarudisha tena ya giza. Mahali ambapo yule malaika ameangamiza. Acha niseme hii point naimalizie. Wasomi wanasema ule uwanja wa Arauna ni mahali ambapo palikuwa pametolewa dhabihu ambayo ni Isaac. Na kwa hivyo perhaps ndio maana alipokanyaga pale Bwana aliona kitu akamwambia, excuse, lengeza mkono wako, I can do something. Lakini hili lisimame, ayaya, ya kutabiri. Kuna mambo mengine kama yataisha kwa familia yako, ni wewe utayamaliza.
Amen.
Mengine ni genealogy, ni generic. Kama Bwana amekupea nafasi unaweza ukayamaliza. Hii imesababisha watu wengi waangamie. Lakini anasema stop. Someone can do something na nikalegeza. Acha nimuongeleshe nione kama atarespond. Enda umwambie atoe dhabihu. Asipotoa inaendelea. Lakini alipo respond na akaona hii haijatolewa ile ambayo haijamgharimu imemgharimu, akamwambia rudisha upanga mahali pake. Na kuombea Bwana atatusaidia kwamba utatembea na Bwana na utajua haya mambo yote. Utakuwa skilled both side. Utajua dhabihu na uitumie vizuri. Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mambo yote nimesoma, ukanisaidie yakafanye kazi kwa maisha yangu, ukanitie mafuta mabichi, ukanipe uwezo, ukanipe ufahamu, ili nikaweze kufika hatima yangu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mambo yote
Haitamatamatishwa na mazuia, nitazishinda, nimezishinda, nikitoa dhabihu zangu Bwana zikakubalike mbele zako. Nami Bwana unitakase na unisaidie niwe dhabihu ikubalikao mbele zako, dhabihu zangu zote zikawa manukato mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa dakika moja jiombee, uombee kwamba Bwana atakusaidia, kwamba utajua kutumia nguvu na utakuwa unatoa dhabihu ya kukubalika mbele za Bwana, na kwamba utaona ushindi wa Bwana kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Tangaza kwamba haya majira ya pili ya 2025 Bwana akakutangulia akakuwezeshe. Dakika moja, dakika moja, lakadebosa yaka makoli ya dosa la baga. Bwana, kila mlango ambao unafaa kufunguka ukafunguke. Hao wapendwa watakuwa na utele, watakutolea dhabihu inayokubalika. Naomba utakase sisi wote Bwana, tukiwa dhabihu ya kwanza ambayo iko hai, tukakubalike machoni pako, tukitokea maombi yetu yakawa manukato, tukitoa dhabihu zetu Bwana zikakubalike, tauni zote zikasimame, vita zote zikafika kikomo, adui zote wakarudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Na tangaza huu mwezi wa kibali, tangaza ushindi mkuu wa Bwana, tangaza baraka za Bwana, tangaza milango iliyofunguka, tangazia kila mlango wa kifedha ufunguke kwa jina la Yesu Kristo. Kupa sifa, kupa na utukufu Bwana, uinuliwe na uhimidiwe, na nena baraka juu ya kila mmoja. Panua hema yao, panua mipaka yao, wakabarikiwa Bwana pande zote. Tukuza na kuheshimu mambo ambayo la yamesimama kwa zuia. I break them. I destroy every mountain. I destroy every power and altar that has been raised. Be destroyed by violation and the anointing of God. And as we give offering, let it not be broken, but let be broken. We shall be fruitful in our family, in our business, in whatever we do. I command doors of finance open up. Command doors of relations open up. I command doors of abundance open up in Jesus' name. Nations open up in the name of Jesus. Whatever local Lord you commission, I command doors to swing open in the name of Jesus. I give you glory. I give you honor. We receive our miracle, whatever miracle you expect. I command sickness to die in the name of Jesus. I declare liberty to those being bound. I thank you and I give you glory. I honor you, mighty God. Command cancer to dematerialize. I destroy diabetes, high blood pressure, die from your house. I declare the freedom of God. I thank you. Life in abundance. I worship you. I lift your name on high. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Ya Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Amen and amen. Asante. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. Kama unalipa na M-Pesa 99 1070 ambao unakubalika mbele za Bwana. Account 2A NYALI West. Hallelujah, glory to God. Kama uko na fungu la kumi ndio mwanzo. Asante. Ndio mwanzo wa kutoa matoleo ambayo yatakubalika mbele za Bwana. Special seed pia mama ile ambayo ni pasa la kumi kama umekuja nayo utaleta. Na Bwana atakubariki. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ukabariki kila mmoja kwa panue malaki na mipaka yetu. Kwa wale wamekuheshimu Bwana leo, naomba ukawaheshimishe mbele ya wakuu, kawe na utofauti mkubwa, maisha yao yasibaki kuwa vile. Kupa sifa na kupa na utukufu. Uinuliwe sadaka hizi Bwana ikakubalike, na mambo ambayo wamechukua hata miaka mingi ikafike kikomo. Asante kwa umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana, naye Bwana akubariki. Kesho morning glory tunarauka hapa, anza kutabiria siku yako. Acha nikupe siri moja. Don't call conspiracy what others call conspiracy. Wakati wengine wasema ni Monday, ni uongo wa shetani ili akukandamize wiki yote. Anza wiki yako in power. Amen. Wekea wiki yako msingi vile utakuwa yote na utaishi maisha ya ushindi ambao ni wa Chako. Amen. Na inaiwekea kwa maombi ya morning glory. Number 2, tuko season ambayo ni critical, the month of favor. Usikubali hata siku moja ama wanao ukae bila mafuta ya kibali kwa maisha yako, na inasababishwa kwa mahali pa maombi asubuhi na mapema kabla ya mapambazuko. Yaonyeshe mapambazuko mahali pake. Amen. Na siku itachukua mkondo, itafuata mkondo, na utaona mkondo ambao ni ya baraka za Bwana kwa maisha yako. Amen. Simama kwa miguu yetu. Baba.